Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Jina langu ni Joseph Ilovi kutoka Kenya. Mimi ni team leader wa Team Kenya under 18 na under 20. Nataka nianze kwa kushukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha kufika Tanzania vyema, tukawa acclimatized na michezo imeanza vyema leo, na nashukuru Mungu pia kwa sababu vile ambavyo tulikuwa tumepanga kutoka Nairobi ni kama mipango yetu imekamilika vizuri kabisa, kwa sababu mpaka sasa tuko na medali ya dhahabu 17, tuko na medali ya silver 4 na tuko na medali ya bronze 1. Nafikiria ile mchezo ambao tulilose ambao leo hatujapata gold ni long jump boys, na ninaamini kwamba ile michezo mingine ambayo imebaki tutaweza kushinda, kwa sababu leo tunabakisha michezo miwili ambayo ni mita 1500 wasichana ambao wako na umri wa miaka 20 kwenda chini, na pia tuko na ile mchezo wa kupokezana vijiti wasichana wanaume wa umri wa miaka 18 chini, kwenda chini. Hiyo ndio michezo ambao tumebakisha mpaka sasa, na ninaamini nangojea dhahabu kwa sababu ni kama nimezoea kupata dhahabu hivi leo.
Na ukiachana na hiyo long jump ambayo mmekosa medali, hiyo michezo mingine 17 ambayo mmekosa medali ya dhahabu, hiyo michezo 17 mingine ambayo mmepata dhahabu zote, kama unaikumbuka kwa haraka haraka ni ipi na ipi?
Mchezo wa kwanza ambao ulitufungulia uwanja leo ilikuwa ni mita 100 wasichana under 18, tulipata dhahabu na silver. Wanaume under 20 100 meters tulikuwa na mchezaji mmoja tukapata dhahabu. Mita 800 under 18 wasichana tulipata dhahabu na silver. Mita 800 wavulana tulipata dhahabu na bronze. Mita 3000 wasichana tulipata dhahabu. Mita 400 wasichana ambao wako na umri wa miaka 20 tulipata dhahabu na silver. Mita 400 pia wavulana ambao wako na miaka under 20 pia tulipata dhahabu na silver. Na relay ya kwanza ambao tulipata dhahabu ilikuwa ni mita 400 mara 4 under 18 wasichana tulipata dhahabu. Mita 400 mara 4 wavulana ambao wako na miaka 18 kwenda chini pia tukapata dhahabu.
Na ushindani labda unauonaje kati ya nyie na mataifa mengine hususan kwa wenyeji Tanzania?
Naweza kusema jana nilipohojiwa nilisema tulikuwa tunatarajia upinzani mkubwa kutoka Ethiopia, kutoka Uganda na wenyeji Tanzania. Lakini kwa sababu ya matayarisho yetu ambayo kweli tuliyafanya vizuri kule Nairobi, ni kama hatuna upinzani kabisa kabisa. Na tena nao Ethiopia ndega za mwisho mwisho walikuja wakasema hawafiki. Uganda nao ni kama wamelemewa kidogo kwa sababu walikuwa na wachezaji wachache, wako na wachezaji 12. Na sisi Kenya tulichagua timu katika Nyayo Stadium na ilikuwa ni upinzani mkali kabisa. Kwa hivyo naweza kusema wale wachezaji ambao wako hapa ni wazuri kabisa. Tuko na wanariadha 30. Na nafikiria kwa mara ya kwanza Kenya tumeleta wanariadha wengi. Mara kama mwaka jana tulileta wanariadha 10 tu, watano wasichana, watano wavulana. Na tuliweza kupigana na Ethiopia ambao walikuwa na wachezaji wengi, tukawa namba 2, walituacha na medali 2 za dhahabu. Hivyo basi mwaka huu tuliamua, kwa sababu kuna michezo mingine ambayo tuna prepare wanariadha waende kama vile Afrika. Afrika tutakuwa na under 20, under 18 kule Lusaka mwisho wa mwezi wa 4. Na tukasema tunaanza sasa tuje East Africa tuone wanariadha wetu wamefanya vipi, na tutakaporudi Nairobi tutakuwa na trials tena tarehe 24, tarehe 25 mwezi huu, ndio tupate ile timu ambayo tutapeleka kule Lusaka, Zambia. Pia tuko na mchezo wa African Youth Games, na tuko na wanariadha hapa under 18 ambao pia tunataka tuone tutaweza kuwachagua waende Congo Kwa hiyo michezo ya Afrika, Afrika ya under, I mean Africa Youth Games, ama tutafanya vipi? Mwisho mwisho tutaweza kupata timu nzuri ya hiyo michezo ambayo iko kule Kongo wakati tukimaliza michezo ya Lusaka.
Katika michezo, events zote zilizofanyika leo umekosa gold moja ya long jump. Nini kilitokea labda mpaka mkaikosa? Kwa sababu ilikuwa mnaweka rekodi kabisa ya kuchukua dhahabu zote.
Ni kweli, lakini unajua asiyekubali kushinda si mshindani. Mchezaji wetu aliweza kukosa kuruka vizuri mara mbili, na wakati aliporuka aliruka mita 6.29, na mchezaji wa hapa Tanzania aliruka vizuri mara tatu, na wote wakawa wameruka mita 6.28. Na hivyo basi kwa sababu ya the rule of law waliangalia ni nani labda akuruka vizuri mara ya kwanza. Kama wangepata wote wameruka vizuri, wangeangalia ni nani aliruka kwanza hizo mita 6.29. Lakini kwa sababu wetu alikosa kupimiwa mara mbili, basi dhahabu ikaenda Tanzania, na ni kweli tukakubali na sisi tukapata silver, na hivyo ndivyo ilikuwa.
Na kuna michezo miwili imebaki na kuna event za kesho. Labda hizo za kesho mnajipangaje nazo sasa?
Tuko tayari michezo ya kesho kama vile ya leo, tuko tayari. Vile tukianza kesho tunatarajia tu tutaanza na dhahabu na bronze, wale ile michezo ambao tumeleta wachezaji wawili, wale ambao ile michezo ambao tumeleta mchezaji mmoja, tunaamini kwamba tutapata dhahabu.
Ulitarajia upinzani sana kutoka kwa Ethiopia na Tanzania kama ulivyosema. Ethiopia hawakuja, Tanzania wapo, na unaona Tanzania bado hawajawapa, unasema hawajawapa ule, yani hamjapata ule upinzani halisi ambao mliutarajia. Unadhani Tanzania wamekosea sehemu gani?
Hata kuna coach ambaye nilitrain na yeye kule Kenya, an international certification for coaches, na labda yeye nimekutana naye hapa na tukizungumza ananiambia yeye ako na the senior team. Naweza kusema Tanzania wanastahili kabisa watafute kama kuna youth commission. Kama Kenya tuko na Youth Development Department katika association yetu ya Athletics Kenya. Mahali ambapo sasa hiyo Youth Development Department mimi ndio katibu mkuu wa hicho kikundi, na tuko na mipango tayari wakati Athletics Kenya our mother wametengeza kila ambacho wametengeza, na sisi tumeketi chini tukasema tunataka wanariadha wachanga wapitie njia hii na njia ile.
Ile department.
Tuko na camps nyingi sana ambazo sisi the committee ya under 20, hiyo committee ya development tumeanzisha kule Kenya, na tukawaambia serikali, tafadhali, mnataka tufanye vizuri katika miaka ijayo, tupatieni pesa ndio hao wanariadha wa train kila wakati. So sisi Kenya hatusimamishi training tukaanza mambo mengine. Training inaendelea. Kama mtoto ako shule, tunampeleka katika ile training ambayo iko karibu na shule yake. Hivyo basi kama ako shule, yule coach ambaye ako ka training camp anakuja wakati wa games, anampeleka katika zile program ambazo ametengezea wale wengine. Kwa hivyo nataka niombe Tanzania kama wangekubali na wawe na that department katika Association Athletics Tanzania, na wawapatie nafasi ya kwenda Tanzania yote. Tangu mwaka wa 2019 mimi nilitembea Kenya nzima kabisa nikiwa na head coach mwenzangu, na tulikuwa tunaenda tunaangalia hii camp ni nani ambao yuko hapa, ni wanariadha wazuri, ni coach mzuri ambaye yuko pale, na kama kuna wasichana ni mama yupi ambaye anasimamia wasichana, kwa sababu hatuwezi tukapatia wanaume wasichana wakae nao, na hatuwezi tukapatia mabibi pia wavulana wakae nao. Kwa hivyo tulitembea Kenya na tukahakikishia serikali yetu kwamba hawa wanatosha, na hivyo basi mkitupatia pesa tutaweza kupeana the product, na tayari tumepatiana product.
Kwa majina naitwa Mercy Chepkemoi.
Vipi mashindano lakini umeyaonaje? Ushindani ulikuwaje?
Saa hii nafurahi nimeshinda gold. Nikienda Kenya naenda nikifurahi.
Una umri gani?
Niko na umri wa miaka 17.
Wakati mnakimbia tumeona wa kwanza, wa pili na watatu wote mmetoka Kenya. Mlikuwa mnaambizana kwamba nenda ama fanya hivi?
Before tuanze tulijipea motisha, tukasema twende tung'ang'ane ili tuchukue Gold, silver na bronze.
Na mmefanikiwa. Wakati unakimbia, mchezaji gani labda alikuwa anawapa pressure wa nchi nyingine?
Ndio.
Mchezaji ambaye alikuwa mnaona labda huyu anaweza akatusumbua kutoka nchi nyingine, mlikuwa mhofi labda?
Tulikuwa tukihofia Uganda, lakini tuseme tutang'ang'ana tu, tumwachie Mungu upande wake na sisi tufanye upande wetu.
Na Watanzania mlikuwa nao kwenye ushindani, mmeonaje labda upinzani wao?
Tanzania hatukuwa tukiwaogopa sana.
Kwa nini hawawezi? Na maandalizi yenu yalikuwaje? Maandalizi yako kwa ujumla yalikuwaje?
Kwa huko tulikuwa tumejiandaa vyema na target yetu tulikuwa tumeahidi kwamba tutakuja kuchukua medals.
Na mbali na 1500 kuna mbio nyingine ulishiriki ama utashiriki baadaye? Ni 1500 tu au kwa unakimbia mbio moja tu 1500 au kimbia ile 800?
Hiyo ndio race yangu. Lakini naweza kimbia 5,000 pia.
5000.
Ndio.
Na fainali 5000 lakini ishafanyika ama bado?
Bado
Kwa hiyo kesho ikifanyika utaingia?
nitaweza ingia, sijajua kutoka saa hizi.
Okay, sawa sawa. Na maandalizi yenu yalikuwaje tangu mnatoka Kenya mpaka mnafika hapa?
Tulikuwa tumejiandaa vyema. Ndio.
Na maandalizi ya hapa, mazingira, hali ya hewa, chakula na nini, na kikoje?
Hapa ni joto tu, sio kama Kenya.
Ni joto. Joto Kenya baridi.
Huku kuna joto sana.
Lakini mazingira mengine na vyakula na nini vyote viko sawa. Sawa.
Chakula iko the same na ya Kenya.
Umesema unaitwa?
Naitwa Mercy Chepkemoi.
Hongera. Umetumia time gani kama unakumbuka? Kama hujaipata time yako.
Sijaipata.
Hongera sana.
Asante.
Haya.